Tanasha ameposti ujumbe kwenye Snapchat yake akimaanisha kwamba Watanzania ambao wanamsema na wanaomjungua kuhusiana pia na yeye kuwepo hapa nchini Tanzania ama kukuwepo pia pale kwa Diamond Platnumz, kama vile pia watu ambao walikuwa wanamsema. Sasa yeye anasema imeonyesha wazi kwamba hajali wala pia halizingatii hilo, na ndio maana pia ameamua kutupia dongo kupitia Snapchat yake na ameposti na video clip ambayo imeonyesha yeye hajali kabisa kuhusiana na hicho ambacho wao wanakizungumza. Ujumbe wake ambao pia amezungumza Tanasha Donna ni ameandika observation can be more informative than conversation. Unaona, yani kwamba uchunguzi unaweza kuwa taarifa zaidi ya maelekezo ama maelezo, unaona, ama mazungumzo. Unajua zile kitu ambacho pia amekimaanisha hapo Tanasha Donna kwamba swala zima la uchunguzi inaweza ikawa ni taarifa zaidi ya maelezo, lakini pia hakuishia hapo kuandika huo ujumbe, akaja pia akaposti clip nyingine ambayo nayo akaiandika "To speak without knowledge is to shoot without aiming, fool's language." Umeona, yani ni kwamba kuzungumza bila uelewa ni sawasawa na kushuti bila malengo. Umeona zile. Afu akaja pia akaandika ego makes sense, kwamba haileti maana halisi. Kufanya yote hayo pia haileti maana halisi, kwamba observation can be more informative than conservation. Ego makes sense, haileti maana. And then to speak without knowledge is to shoot without aiming, ni sawasawa na kushuti bila malengo, kuzungumza bila kuwa na uelewa wa jambo. Sasa unajua kuna watu ambao wamezungumza ama watu wanazungumza sana kuhusiana na Tanasha Donna kuwepo hapa nchini Tanzania. Wapo ambao wanasema kwamba amekuja kwa ajili ya kumbania bania ZUCHU ama alikuja kwa ajili pia ya kuendelea kujishobokesha kwa Diamond Platnumz ili mradi tu Diamond amrudishe na akae kwenye reli. Vyote hivyo pia watu wanavizungumza. Sasa hayo yamemfikia Tanasha na ndio maana Tanasha ameamua kwenda kutupa jiwe gizani. Na utakumbuka Tanasha amemwacha mtoto wake saizi Tanzania, ambapo pia amesepa one time. Kitendo cha kumwacha mtoto Tanzania imeonyesha wazi kwamba ni ameondoka one time, ila atarudi tena, na ndio maana pia ameamua kumwacha mtoto wake hapa Tanzania, ikiwa amemwacha mtoto ambaye bado hajafikisha vile vigezo vya kuamua kukaa na baba. Kwa hapa nchini kwetu Tanzania, mtoto lazima awe na umri wa miaka 7 isiyopungua 7 pia kuanzia miaka 7 ndio anaruhusiwa kukaa na baba yake. Sasa kitendo cha kumwacha hapa Naseeb Junior, watu wamekitafsiri kwamba huenda Tanasha ameenda tu mara moja, lakini atarudi tena kuendeleza makazi yake, kwa sababu hata Naseeb Junior mwenyewe tayari amekwisha kuanza shule. Kwa hiyo kama ameanza shule inamaanisha kwamba maisha yake huenda yakawa ni hapa hapa, na Tanasha Donna pia na yeye huenda life lake naye likawa ni hapa hapa tayari Tanzania. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo amevizungumza Tanasha na amerusha dongo pia kwa wabongo na amewajibu wale ambao pia wanasema kwamba amehamia kwa Diamond. Maana kama amemwacha mtoto basi ujue kabisa tayari amehamia hapa kwa Diamond Platnumz. Utakumbuka pia stories za kumhusisha Tanasha kuwepo Bongo na kuendelea kumhusisha kwamba yupo kwa Diamond zilianza kutembea ile siku baada ya yeye kumpostia bibi yake Naseeb Junior ambaye ni mamake Diamond Platnumz, namzungumzia Bi Sandra, baada ya kumpostia zawadi za birthday, though birthday yake ilikuwa tayari imekwisha kupita, na baada ya hapo Bi Sandra akawa ameirepost ile zawadi aliyopewa na huyu bi mkwe wake, unajua zile mama mkwe wake au mama mkwe wake, naweza nikasema hivyo mkamwana wake kama mkamwana. Sasa baada ya haya yote kutokea, pia imekuja kuhappen watu wakawa wanamhusisha Tanasha kurudiana na Diamond, wakawa wanaongea mengi hivyo, na kweli siku chache baadaye Tanasha akawa yupo Tanzania na alimleta mtoto wake kwa ajili ya kuja kusalimia wazazi wake, lakini walikuwa wanakuja na kusherekea birthday ni pamoja na baba yake, ambapo pia ilifanyika party. So ni moja kati ya story pia ambazo zilikuwepo. Sasa watu wakaanza kuongea na kuzungumza kuhusiana pia na Tanasha Donna kwamba ameamua kumwacha mtoto, ni kwamba amekubali. Tanasha Donna pia amekubali pia kurudi Bongo na amerudi Bongo pia kwa sababu ya Moja mbili tatu na moja mbili tatu ambazo pia watu wenyewe wanazitaja kwamba ni kuhusiana na swala zima la mahusiano, lakini kuonyesha kwamba Tanasha Donna na yeye hajali hayo ambayo pia watu wanayazungumza kupitia Snapchat yake tena hivyo hivyo. Kupitia hicho ambacho Tanasha Donna ambacho kinazungumzwa na watu kuonyesha wazi kwamba na yeye hajali tena, ameamua kuposti pia na wimbo ambao ni wa Darasa unaitwa I Don't Care. Wimbo huo wa Darasa una maneno ambayo pia yanaanza kwamba kuna hiyo clip ameikata pale ambapo maneno yanaanza kwamba "I don't care what you talk about." Unajua zile, yani ajali ni kitu gani ambacho mnakizungumza. So kitendo cha yeye pia kwenda kuposti huo hapo wimbo wa Darasa inamaanisha wazi kwamba hajali maneno ambayo yanaongelewa hata iweje, kwamba ongeeni mnavyoweza, semeni mnavyoweza, lakini kwangu mimi sijali wala ni aje. Na ndio maana pia akaamua kwenda kuposti na wimbo wapo wa Darasa ili kusindikiza kile kijembe ambacho pia amewapiga wale wote ambao pia wanamuongelea na wale wote ambao pia wamekuwa wakidiscuss kuhusiana pia na yeye uwepo wake wa hapa Tanzania na kuishi kwake kwa mtu mzima Diamond Platnumz, na ndio maana pia amewambia hajali kabisa. So amekuwa ni mtu ambaye she's don't care kwa sasa hivi, na kama ambavyo unaelewa Tanasha sio mtu ambaye pia ni wa kuzungumza zungumza sana, hana uswahili mwingi Tanasha, na hata watu wengi pia wamekuja kushangaa kwamba imekuwaje Tanasha mpaka ameamua leo kuzungumza haya ambayo ameyazungumza, mbona ni kitu ambacho pia hatujakizoea kabisa kutokea kwake. Sasa Tanasha yeye amezungumza hivyo pia baada ya kuona maneno yamezidi kuwa ni mengi, maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya watu pia kuendelea kumzungumzia pia juu ya yeye kuwepo kwake hapa Tanzania. So ameona kabisa kwamba sasa ni muda sahihi wa yeye kuweza kuambia, na ndio maana pia anawaambia "I don't care." Kwa hiyo hajali lolote, hata wakimsema vipi, hata wakimwongelea ni aje, yeye hajali na wala hatoweza kujali, na ndio maana pia bado yupo hapa. Kwa hiyo tutegemee kumuona Tanasha sana tu Tanzania, kwa maana pia anasema unatakiwa kuzungumza kitu ambacho una uhakika nacho, na licha ya kuongea hivyo ameonyesha wazi pia hajali lolote ambalo pia linakuwa linazungumzwa na mambo mengine kaa hizo hapo. Oya, hizi ni moja kati ya vitu pia ambavyo mkivichukulia kwa kawaida tu mtu lazima utashtuka kwamba Tanasha huyu huyu. Ndio maana pia hata baadhi ya Watanzania nao wameweza kushtuka kwamba Tanasha huyu huyu ndiye ambaye ameweza kuyazungumza haya ambayo ameyazungumza, ama ameanza kuposti mpaka vijembe, maana hatujamzoea Tanasha wa vijembe hata siku moja, na mambo mengine kaa hizo hapo. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, hii hapo nitazama ni Marjo Media. Big shout out kwako pia wewe ambaye umekuwa ni mdau wetu mkubwa na umeendelea kutufuatilia day after day. Don't get it twisted, fanya kama unafanya hivyo na usubscribe ili pia uwe ni mtu wa kwanza kupata update zetu ambazo tunakuwa tunaziachia. Yes, yo.